Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu umejidhihirisha leo kwa wakazi wa mtaa wa Bigwa Sokoni, kata ya Kilakala, manispaa ya Morogoro, baada ya familia ya mzee Gervas Chondoma Mkoba kuchukua mwili wa mtu mwingine na kuuzika wakidhani kuwa ni ndugu yao ambaye mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Sintofahamu hiyo imekuja baada ya ndugu wa upande mwingine kujitokeza na kudai kuwa aliyezikwa sio mzee Gervas Chondoma na badala yake wamemzika ndugu yao, huku mwili wa marehemu mzee Chondoma ukiachwa mochwari. Mwenyekiti wa mtaa huo Justin Mkoba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Amesema mwili huo uliyedhaniwa kuwa ni wa marehemu Gervas Chondoma, mwili huo ulizikwa tarehe 10 mwezi huu na kufukuliwa tarehe 11 mwezi huu, huku pande zote mbili zikikubaliana kubadilishana miili hiyo ambao wanafanana majina yao ya kwanza. Akizungumza kwa niaba ya familia ya marehemu Chondoma, mtoto wa marehemu Hamisi Chondoma anasema kabla ya maziko walikagua mwili na kuamini kuwa ni wa baba yao, ndipo wakazika. Hivyo wanashangaa leo kuambiwa aliyezikwa sio ndugu yao, kuwa walichanganya majina, lakini baada ya kufika mochwari walikuta mwili wa ndugu upo, ndipo walipokubali na kufukua kaburi na kusema huenda mfanano wa majina umechangia ndugu hao kuchukua mwili wa mtu mwingine. Baada ya sintofahamu hiyo, ndugu hao walikubaliana kubadilishana miili hiyo, huku ndugu wa upande wa pili wakikataa kuzungumzia tukio hilo la ndugu yao aliyejulikana kwa jina la Gervas, kuwa changamoto hiyo ni ya kawaida na ilitokana na kufanana majina, hivyo licha ya jana kuzikwa wameuchukua mwili huo na kwenda kuuzika tena.
Naitwa Mohamed Edward Mkwama. Marehemu mimi ni kakaangu, tumeishi naye muda mrefu, au tuseme ndio alotulea wakati bado sisi tunasoma, wenzetu ni wakubwa zetu. Vile vile marehemu amesoma na kaka zangu wakubwa vile vile.
Hiki kilichotokea kina maana gani?
Kama wanafamilia mnalizungumziaje tukio?
Au ni nini kimetokea? Yes.
Ni makosa tu madogo. Kwa mfano kwamba kwa wale ambao walikwenda kule kutambua mwili, nafikiri hawakujiongeza. Kwa ufahamu wangu mimi, wakati ukifika mochwari kule huwa watu wa kule wanauliza kama muangalie ndugu yenu yuko wapi, muona basi. Sasa kwa maono ambayo inaonekana kwamba wale ndugu wa karibu waliokwenda kushughulikia mwili kule hawakujiongeza zaidi. Wanapotokea watu wengi, kila mtu karibu anakuwa na mambo yake kichwani. Inatakiwa watu kama watu, kwa mfano mtu kama mimi hapa na uzoefu kidogo, naweza nikakaa nikaangalia swala hilo, lakini swala hilo nafikiri limekuwa tabu kwa sababu wale vijana wenyewe alioacha, kwanza ameacha vijana wadogo, umeona bana. Sasa na vijana wenyewe walioachwa pale hawakujiongeza kuangalia kama huyu ni ndugu yao au mzazi wao, walikimbilia tu kwa mambo ya kulialia na nini, kaacha kuangalia mwili wa ndugu yao. Taarifa zilitoka kwa wale ambao waliokuwa na msiba wao mwingine kutoka wale jamaa wa Kionda, kwa sababu familia ile ya huyu msiba uliozikwa hapa na ule utakaozikwa baadaye karibu ni ndugu wao wa karibu tu. Kwa maana hiyo walipokwenda kule kuangalia mwili wa ndugu yao wakakuta kwamba mwili ule haupo. Baadaye wakaelekezwa waje huku kwenye mwili wa Bigwa, na bahati nzuri wakaukuta kwao.
Punguzeni uchawi. Uchawi Bigwa. Ndo huyu mzee tunamingiza kwa jeneza fresh, tuondoke, tuondokeni. Sawa. Leo naambiwa sio yeye. Kwa mimi simjui miaka 15 bro. Ah, acha masiala bwana.